Anavyoshukuru kana kwamba vile hajatenda haki ya kumshukuru Allah. Ambia Mungu, hebu nipe kaifia ya kuweza kukushukuru wewe inavyostahiki kushukuriwa. Akamwomba Mungu awape riziki viumbe. Mungu akamwambia Suleimani, huwezi kuwalisha viumbe, kazi ya viumbe ni ya kwangu mimi kuwalisha. Lakini kaomba na Mungu akampa fursa ya kulisha. Sasa Thalaba yeye alikuwa na nguo moja na mkewe, wapeana zamu. Thalaba aenda kwa Mtume Muhammad akaombewe utajiri na nafasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kichache ambacho Allah anakupa ni bora ukawa unashukuru kwa hicho kichache kuliko ukapewa kingi halafu ukakosa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mara ya kwanza Mtume akamwambia, kwani hunioni mimi mtume wako? Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwani mimi nina utajiri uko wapi? Ningetaka mawe hayo milima igeuzwe kuwa dhahabu na fedha, ingegeuzwa tu. Lakini kwa nini usichukue hasana? Huchukui kiigizo chema kwangu? Thalaba mara ya kwanza akaenda kwa Mtume Muhammad, mara ya pili, mara ya tatu aliapa akasema, wallahi kama Allah atanipa katika fadhila zake nitampa kila mwenye haki haki yake. Maneno haya akayasema Thalaba mbele ya Mtume Muhammadin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akainyanyua mikono yake mitukufu kuielekeza kwa Allah tabaraka wa taala, akamwambia ya Rab, utu Thalaba mala, na kuomba Mwenyezi Mungu Thalaba mpe mali. Sasa nataka mali, mpe. Thalaba alikuwa na kitu kinaitwa lakabu. Majina haya kuna kunia na kuna lakabu. Lakabu ni jina ambalo apachikwa mtu ima kwa bidhaa au kwa sifa aliyokuwa nayo. Anaweza akapita mtu labda anauza nguo, mtu akasema tu nguo, yule mtu haitwi nguo, lakini amepewa lakabu kwa ajili ya ile biashara yake au kazi yake anayoifanya. Thalaba alikuwa akiitwa Hamamatul Masjid, njiwa wa msikitini. Thalaba haiadhiniwi adhana akawa yuko nje ya msikiti. Adhana ikiadhiniwa, Thalaba yupo ndani ya msikiti kabla ya kuwa tajiri hapo. Lakini watukufu wa Kiislamu tunachunga sana muda. Alipokwenda kwa Mtume Muhammad akalia dhiki hii ya shida na matatizo aliyokuwa nayo, kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba, Mtume nakuomba uniombee kwa Allah anipe mali niondokane na dhiki na ufakiri na umaskini huu niliokuwa nao, nimechoka. Mtume si alimwombea? Alipomwombea Allah akampa nafasi ya kuwapata wanyama, kuwamiliki wanyama, mbuzi, kondoo. Thalaba alineemeshwa. Aliponeemeshwa, wanyama wana viwango, wakifika kwenye viwango hivyo lazima utoe zaka. Wataka utoe zaka, hutaki utoe zaka. Usipotoa dhambi utapata. Wote twajua hapa kwamba ng'ombe wakifika 30 watakiwa kutolewa zaka. Wote twajua hapa kwamba ngamia wakifika 5 wanatakiwa kutolewa zaka. Wote twajua hapa kwamba mbuzi, kondoo wakifika 40 wanatakiwa kutolewa zaka. Wote twajua hivyo. Wanyama wa Thalaba ilifika hatua sasa ile mali inamshughulisha kuchunga mbuzi na kondoo. Baada ya kwamba alikuwa akiitwa Hamamatul Masjid, alikuwa haikosi adhana msikitini, yafika hatua adhana inaadhiniwa, yuko porini anachunga. Jamaa ya Mtume Muhammad ikawa yampita Thalaba, mji wa Madina ukawa kwake hauna nafasi kutokana na wingi wa wanyama wake, akawa anakwenda pembeni ya mji kwa ajili ya kuchunga wanyama. Ikawa jamaa ya Mtume anaikosa swala ya jamaa ya Mtume aikosa, ikawa akosa siku ya Ijumaa tukufu kuswali. Mtume anasema ya waihaka, ya waihaka, waihaka ya Thalaba, waihaka ya Thalaba. Huyu kiumbe anaangamia sasa. Ijumaa inampita, jamaa ya Mtume Muhammad inampita kwa ajili ya nini? Ya mali. Nataka mali mimi na wewe ndani ya kitabu, Rabbana atina fid dunya hasana wa Fil akhirati hasana. Tunataka mali hiyo. Ukisikia hasana ya dunia maana yake mtu ataka nafasi ya utajiri. Hasana ya dunia, mtu akikuuliza hivi, unapomwambia Mungu nipe hapa duniani yaliyo mazuri, haswa unaomba nini? Au hujui unachokiomba? Ukisema rabbana atina fid dunya hasana, hasana ya dunia nini sasa? Mbona hujakwambia? Wakati twaomba dua hizi, tumwambie Mwenyezi Mungu anapotupa atuongoze pia matumizi. Maana yuko mwanadamu ana mali lakini pia namna ya kuitumia akashindwa. Utukufu wa Kiislamu, kisa cha Thalaba ni kirefu sana. Thalaba jamaa ya Mtume inamkosa Thalaba, siku ya Ijumaa inampita. Haya, wanyama wake wamefikia kiwango cha kutolewa zaka, watumwa wale watu wa kukusanya zaka, amilina alaiha, wako watu wametajwa katika surati Tauba huko, wakakusanye zaka. Thalaba inakwenda risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutakiwa yeye atoe zaka ya wanyama wake. Thalaba akasema, mimi mbona sijui kama kwenye hii dini kuna kitu kinaitwa zaka? Mimi mbona najua kuna kitu kinaitwa jizya. Aljizyatu, jizya ni kodi ambazo wanalipa wale wasiokuwa Waislamu katika miji ya Kiislamu wapewe amani. Ala, sasa mimi natoaje zaka? Mimi sijui zaka kwenye hii dini kama kuna kitu kinaitwa zaka, sijui. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Watukufu wa Kiislamu, tumefeli sana kwenye maisha haya, na kilichowaangusha watu wengi, wallahi billahi tallahi alkarim, wafanya biashara, wakulima, wafugaji, kilichowafelisha wengi ni kuzuia haki hii ya zaka. Kwa sababu gani? Nenda katika Suratul Baqara uone Mungu anasema nini. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Mali yenye kutolewa zaka, Mungu aitilia kitu chaitwa baraka. Dunia leo kwenye biashara, kwenye kazi ya kilimo, kwenye kazi ya ufugaji, kuna kitu kinaitwa baraka. Baraka imeondoka. Kwa nini imeondoka baraka? Hatutoi zaka. Wasema mimi nikipata 100,000 mbona la asili haifiki, imeisha. Hii 100,000 imetumika kwenye matumizi yapi? Imeisha. Imeisha, haina baraka. Siri ya zaka ni baraka. Siri ya zaka ni kuongeza nafasi ya mali yako. Watu wengi leo wafilisika kwenye biashara zao, wafilisika kwenye kilimo. Mungu kaondosha baraka. Unalima karibia hekari 10 unalima, unapata kipato cha hekari moja tu, baraka hakuna. Kwa sababu gani? Tumezuia zaka. Kwa hivyo nikumbushe nafsi yangu, nikukumbushe na wewe ndugu yangu Muislamu, zaka ni moja katika nguzo tukufu za dini hii ya Uislamu. Na Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, baada ya kufa Mtume Muhammad, wakatokea walioritadi wakaritadi, wakatokea ambao wakasema sisi na zaka tutampelekea nani sasa? Mtume mwenyewe kafa, zaka tutampa nani sasa? Wewe hujasikia maneno ya Sayyidina Abubakar? Abubakar akasema, wallahi la aqtulanna man farraqa baina salati wa zakati. Sayyidina Abubakar aliapa asema, wallahi nitampiga, yani huyo nitapigana naye vita, yoyote ambaye atakayetenganisha baina ya swala na zaka, akaiona swala kitu kingine, zaka nayo ni kitu. Abubakar asema huyo nitampiga mimi, nitampiga. Kwa sababu gani? Swala, akasema wanawachuoni kwamba swala ndiyo zaka ya mwili. Mwili wako uweze kutakasika, watakiwa uiswali swala inavyotakiwa. Inna swalata tanha anil fashai wal munkar. Ukiachana na maovu na machafu, wewe mtakatifu. Ushakuwa mtakatifu kwa sababu ya swala tu. Lakini zaka kazi yake ni kuitakasa mali yako wewe, isiwe na uchafu ambao utaiharibu mali yako. Wengi wetu hatutaki kutoa zaka, na uwezo wa kutoa zaka tunao. Kinachotuzuia nini? Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullah huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum Yutawakuna ma bakhalu bihi.